Talk to you. God spoke to me when I was praying there. I saw something. Nikaa nimekuona umekaa is like under the tree, chini ya mti. Are you hearing me? Lakini nilichokuona nikaona kabisa kwamba you are focusing kuangalia where can get help. Napata msaada wapi? Are you hearing me?
Yes.
Napata msaada wapi? Napata msaada wapi? Unatafuta msaada concerning your project.
Yes.
Watafuta msaada, yani mtu ambaye atakusupport, mtu ambaye atakuwa close na wewe, mtu ambaye ataingiza hela kwenye idea yako. Are you hearing me?
Yes.
Ili uweze kuweka tu, unatafuta partner. Umeelewa vizuri?
Mm.
Partner.
Yes.
Lakini partner mwaminifu, mtu atakaye kuamini. Are you hearing the point?
Yes. Yes.
So umekaa under the tree, unakaa unaangalia huku na huku, huku na huku. Pray. Lakini chini juu ya mti I saw a flute. Lakini wewe ukawa unaangalia huku, unaangalia anatokea mtu wa msaada. Praise God, hallelujah.
Yes.
And God spoke to me. I heard the voice from the tree. Ikisema kwamba my son, angalia juu.
You.
Usiangalie upande huu wala upande huu. Umeelewa vizuri?
Yes.
Msaada unatoka kwangu. So baada ya hapo I saw the flute dropping. Pa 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 pa. Ukiwa umekaa chini, ukasimama, ukaanza kutaja nini? Yale matunda. And God spoke to me, it's only him can make a way.
Amen.
So stop focusing on who atatokea wapi. Anasema put your face in him.
In him. Thank you, Jesus.
Anasema put your face in him. You know what I mean, yeah?
Yes, I understand.
Yaani unatafuta mtu wa kusupport, yani mtu unaangalia huku na huku, mtu ambaye anaweza kaa na kiwango fulani cha pesa kusupport project yako. Mtu ambaye atakuwa mwaminifu.
Yes.
Are you hearing me?
Mm.
Mtu ambaye mtashare partner kwenye ile idea yako. Lakini Mungu ananiambia kwamba hivi, toa hayo mawazo. Umeelewa vizuri? Allow him to make a way.
Thank you, Jesus.
I don't know why in the realm of the spirit nikaona days back ago nyuma ulipoanza hizi project kuna mtu ambaye ulimtrust, lakini baadaye akawa after money zaidi.
Ni kweli kabisa. It's true.
Akawa after money zaidi.
It's true. Ni kweli.
After, na akaona kama vile wewe unataka kumpotezea tu program zake yani. Umeona vizuri?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli, ni kweli.
Yes, God spoke to me kwamba kuna mtu ulimtrust mkaenda mkaribu baadaye yani akawa kama vile hakuelewi yani.
Ni kweli.
Akawa after money, after money. Kwa sababu alikuwa ametoa hela yake akawa after money, akataka everything kije kwake.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. It's true, Daddy.
God spoke to me hata wakati ambao alikuwa anafika tu labda kuna issue imetokea, labda kuna hela inasubiriwa, wewe yani yeye akaona kama vile unamdanganya.
It's true, Daddy. It's true. Quite true.
And God spoke to me, asema kwamba yani kana kukatia tamaa yani kwamba yani why I'm doing this, mbona uniamini? Alikuwa anatumia muda mwingi kumuelewesha, muda mwingi yani kumuelewesha. Oh, mimi nimeingiza hela yangu, si hivi na hivi hivi na hivi hivi hivi. Yani akawa tena hata kumwambia bwana hela bado haijaingia na kuona kama msanii.
It's true, Daddy. It's true. Quite true.
So now God spoke to me, don't put your face in people. Put your face in him, who will give you a right man.
Amen. Amen. And I receive your word. Amen.
I see a right man. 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 And you see the peace of the Lord.
Amen.
Lakini hichi ambacho nakiona, Mungu ananiambia kwamba it's like a project tu ambayo itakusaidia wewe kupata pesa. Hii pesa utakayopata, the focus ambayo ipo ni kuelekea kule ambako you desire to go. Now you know, now you know, you know.
Yeah, I understand.
Oh my God, oh my God, oh my. You can clap your hands better to Jesus. Now you know what I'm saying.
I understand that.
Are you hearing the point? Eh?
Yes, yes, I understand.
Because the desire of your heart is to serve this country. This is the desire of your heart.
It's true, Daddy. It's burning from inside.
Yes, this is the desire of your heart. To serve your country.
Yes.
Nothing else.
Burning from inside.
Yes. Now, I saw you promising God kwamba lengo lako kubwa unataka yani uwe kiongozi wa mfano, yani ambao utakuwa very close with the people.
It's very true.
Because of this desire of your heart, God is going to do his plan in you.
Amen.
Unaweza kuishi miaka inakwenda mambo yako sawa. Mambo yako sawa.
Amen.
La Bwana haliwezi kudondoka.
Amen. Amen. And I receive.
It is done.